Mimi nataka Meru itetemeke. Meru hoye! Meru BBI! Mimi nina machache sana, lakini sasa kwanza nataka nijitambulishe hapa Meru kwa sababu mimi ni mwenyeji hapa. Mimi nimeoa hapa Meru, mimi ni Modhoniwa. Mama nyumbani anatoka kule Tharaka Nithi, na pia dada yangu ameolewa kule Maua. Nina dada wawili ambao wameolewa hapa Meru. Sasa natafuta nafasi ya kutafuta Meru mwingine asaidie yule ninayo, niende nayo nyumbani. Kuna mheshimiwa mwingine kutoka Kiambu anasema BBI ikubalie watu wawe na wanawake wengi. Sasa mkibali, mtamchukua mwingine kutoka hapa Imenti. Sawa ama si sawa? Jambo la kwanza, na mimi naomba sana munisikie. Jambo langu la kwanza, Kenya imefika kwa wakati ambayo tumepata nafasi ya kuzungumzia mambo ya mageuzi. Na mimi naomba viongozi tusome ile ripoti ya Mzee Haji na Dr. Adams Oloo. Kuna sehemu ambayo ni muhimu sana ambayo inaongea kwa mambo ya prosperity, shared prosperity. Kwa wingi watu wanaongea mambo ya mamlaka kuliko yale mazito, swala nyeti ambayo inahusisha watu wa Kenya leo, si kesho. Na hiyo kwanza inaongea kwa mambo ya vijana kukosa kazi ama ajira. Inaongea kwa mambo ya umasikini. Mimi hapa Meru kuna watu ambao wanafikiria huku Mount Kenya watu wana mali zaidi, lakini mimi kama mtu anakuja Meru kila wakati, na kuna sehemu zingine katika Meru hapa ambao naweza kusema ni marginalized, ambao watu wamekosa makazi, watu wamekosa ajira. Sasa ile kugawa hela, tukiangalia sehemu ambazo zina uchumi duni, tusisahau Meru, kwa sababu Meru pia ina umasikini zaidi ndani, na hiyo umasikini ndio unaona watu wanafanya kazi kama ya bodaboda. Mimi naomba polisi, ukiona mtu anaongea kwa mambo ya umasikini ama mambo ya bodaboda, ni kwa sababu ya umasikini ambao tuko nayo katika nchi. Jambo langu la mwisho ni kwamba kwa mambo ya utawala, BBI inazungumza namna ya kubadilisha katiba ili tugawanye zile nguvu, yani political power, kwa sehemu mbalimbali na kwa watu mbalimbali. Na tusisema parliamentary system, hiyo si kusema ya kwamba sisi hatutaki viongozi ambao hawajachaguliwa. Kwa hivyo mimi naomba hapa Meru tumalize hii kazi, tufanye referendum before July, na Rais Uhuru Kenyatta apatiwe heshima na Raila Amolo Odinga. Na mwisho kabisa, ndugu yangu Kiraitu Murungi, tumetoka na wewe mbali sana sana, na hii lazima tumalize hii kazi. Asanteni sana sana Meru na